Sijui asimame huyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu alaikum. Ndugu zangu Watanzania wote kwa ujumla wake, wacheza filamu, watu wa comedy, tuko na Eliudi hapa, watu wa comedy hadi wanamuziki. Tukisema tasnia tunagusa kila sehemu, tunagusa kila sekta. Cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais. Kama wenzangu walivyoanza kumshukuru, na mimi sina budi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhamana aliyotupa kwa niaba ya wengine. Sisi tuliokwenda tuliwawakilisha wasanii wengine. Hatukwenda sisi kwa mahitaji yetu ya ubinafsi ya kwamba tunaenda kuchukua ujuzi wa mmoja mmoja. Tumeenda sisi kwa niaba ya wasanii wengine wote. Na kile tulichokipata kule tutahakikisha chakula kile tulichofundishwa na wale wenzetu tunakula wasanii wote. Kama ujuzi ule tuliofundishwa kule tunawaambukiza wasanii wote. Asitokee mahala mtu, maana yake mazuzu wako wengi. Asitokee mahala mtu akatamka tu kwa utashi wake, akatazi kutamka, maana yake mara nyingine kusemwa napo ndo unaongezewa sifa ya kwenda peponi. Aidha unasemwa vibaya, aidha unasemwa vizuri. Mungu ndio atanigosheti huko kwamba huyu mtu hayuko hivyo, aende tu kwa Bwana. Sasa ni ukweli usiofichika, tumeenda Korea. Katika safari ile tumejifunza vitu ambavyo vingine hata tulikuwa hatuvijui, na mashahidi ni wenzetu. Kimojawapo tulichoanza kujifunza, mtu mmoja kumiliki kazi 14 kwenye tamthilia yake. Yaani wewe ndio unakuwa director, wewe ndio unakuwa cameraman, wewe ndio scriptwriter, wewe ndio mtafuta venue ya kushutia, wewe ndio location, wewe ndio, yani wewe ndio kila kitu, na wewe ndio unapewa fedha ya kuangalia budget ya tamthilia yako. Wenzetu kule mcheza filamu anabaki kuwa mcheza filamu, yani actor anabaki kuwa actor, actress anabaki kuwa actress. Tunaajiri cameraman anabaki kuwa cameraman. Sio kama mnanipata. Mtu wa scriptwriter anabaki kuwa scriptwriter. Zote hizo ni ajira, na ndio maana unawakuta wanaingiza mapato makubwa. Hilo linampunguzia pressure na linampa mawazo mapya msanii, anaenda kufanya kile kitu, anaenda kufanya kwenye ubora. Sasa hapa msanii ana mawazo, nani hajafika? Sasa hii simu yake tunafanyaje? Na kati anatakiwa kueti yeye. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, anataka kumpunguzia mzigo msanii wa Tanzania. Mzigo tuliokuwa nao ni mkubwa, ambao tunakwenda nao viral, ambao tukirudi nyuma ndio tunakutana na kauli za kina Idrisa na kauli za kina Wema na wenzangu kwamba kuna haja sasa. Nilichokiona kule, wenzetu wana mji wao unaitwa Busan. Ule mji serikali wamewapa eka za kutosha. Mule ndani mule ukiingia we msanii unalipia kwamba mimi bwana na filamu yangu ya utalii nataka nitie Serengeti, unaikuta Serengeti mule mule ndani. Mimi bwana nataka niektie kwamba na drive, unakuta magari tayari yashatayarishwa, wewe ni kuingia tu kushuti. Madhara yake yanapunguza hata ajali za wasanii barabarani. Kwa hiyo katika kategori yetu ya kwanza tuliyohitaji, ambayo mimi wameniambia hapa Idrisa nakuja kuiongelea, cha kwanza kumuomba Mheshimiwa Rais, kipaumbele chetu cha kwanza ndugu zangu, elimu. Elimu.
Afe kipa achote elimu. Ninawaambieni bila elimu hapa tutafeli tu. Watu wawili wanahitajika kwanza wapewe elimu. Director lazima awe na maono ya mbali. Lazima tutafute madirector wa hapa kwetu wenye ubora, wenye nidhamu, wenye kusubutu, wakapate elimu. Elimu hii itatusaidia kutengeneza vitu vizuri. Lakini cha pili nacho, elimu, cameraman. Elimu. Producer, elimu, producer, elimu. Editor, elimu. Tutalukaluka hawa watu bila kupewa elimu. Tutakuwa tu tuna mark time. Na ndio huo ukweli. Hawa watu lazima wapewe vipaumbele. Hawa kina Uweya si wana vipaji? Hawa wataongozwa na elimu. Wataongozwa na elimu. Yule ambaye mheshimiwa ambaye atakuwa tumesubutu kwenda kumpa elimu. Huyu ni msanii ambaye Mungu kampa kipaji. Anabaki directors anampa vision. Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Huyu anatumia kipaji chake. Na ndio maana kwenye mipira kuna kocha. Kocha kasomea, mcheza mpira ni kipaji. Kwa hiyo kocha anaenda kumuongoza yule jinsi gani ya kukaa na kupiga mpira, kupiga penalti. Ndio tunavyohitaji sisi ili twende. Kwa hiyo kipaumbele chetu cha kwanza hapa na ndugu yangu na wenzangu, tulichokiona kule, wenzetu wana elimu. Madirekta wao wana elimu ya kutosha, wana uthubutu na wanajua nini wanakitaka kwenye industry yao. Sisi tumebarikiwa kuwa na elimu ya wenyewe kwa wenyewe, kufuatiliana, kutukanana, kusengenyana, hiyo nayo tumebarikiwa, lakini hamna shida. Baada ya kwenda Korea itaisha. Sasa cha pili, wenzetu wana uhakika wa maisha. Wasanii wa kule wana uhakika wa maisha. Uhakika wa kwanza ni bima ya afya ya wasanii. Lazima bima ya afya ya wasanii kitengenezwe kitengo hivi kwa Ummy Mwalimu pale. Hii mambo inashusha sana nayo hadhi. Malaria kidogo, jamani, michango ndo anakufa huyu. Awamu ya Dr. Samia haimuhitaji msanii ayumbeyumbe kwenye afya, labda ziwe kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na imani upande wa bima wa afya wasanii ili wafanye kazi za make. Bila afya utachezaje filamu? Huwezi. Huku unasuasua, afya ina migogoro, hujui kesho, huku unataka hata ukiambiwa action, muonekano wa kuwa sterling ni muonekano wa kuwa mgonjwa. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini tukaenda mbali zaidi. Dr. Samia hii balani, hii babu kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyofika Korea, kama alivyosema Idrisa, kaongea na rais wa Korea na akaongea na madirekta wakubwa wa nchi ile. Tulipofika sisi hatukuwa tena na nia ya kujitambulisha kwa wale madirekta. Walitaka tueleze nini tunataka tusaidiwe na nchi ile. Sisi tukasema maisha ni connection. Na Dr. Samia akatupa connection, tuitumie vizuri kwa niaba ya wote. Wale wa Korea wakasema, na nukuu, nchi ya kwanza katika Afrika kuja kufanya nayo kazi katika Afrika, na hatukuwa na mawazo ya kufanya kazi Afrika, na kwa kuwa tuna mahusiano mazuri na Tanzania, basi tunawapa kipaumbele wasanii wa Tanzania kuja kufanya nao filamu. Sisi kwetu hii ni jambo kubwa mno. Maana yake nini jambo kubwa? Tukianza kushuti na wale filamu zetu ambao tumechangia na wale kushuti, watalazimika kuzionyesha nao katika mji wao. Wakizionyesha katika mji wao kule Korea, kuna wengine watanogewa na mazingira ya nchi yetu. Tutatangaza utalii wa nchi yetu, tutatangaza utamaduni wa nchi yetu, lakini tutatangaza vipaji vya wasanii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo watakapokuja wale mabwana, sisi tutawapokea madirekta. Wapo madirekta wa nchi hii, sio lazima hawa, wengine wapo na mnawajua, watawapokea. Na kazi hii sio kazi ya hawa tu, ni kazi ya wasanii wote wa filamu nchi hii.
Wachanga, wakubwa, wote tujumuike kwa pamoja, tusimwangushe mama. Lakini la tatu wakazungumza tena na nukuu, wakasema tunao uwezo tukafika pale tukazunguka tukajua nini mnataka, tuwashauri na tushauriane kwa kutengeneza vitu vyenye ubora kwa Tanzania, na ndio iwe nchi ya kwanza ya Afrika kufanya kitu chenye ubora na dunia ikatikisika. Wakati tunaendaenda mbele huko, unajua lazima ujishaue ili wale nao usiwe mnyenyekevu sana. Ukiwa mnyenyekevu sana napo unadharaulika. Tukamtambulisha msanii wetu, tukamwambia bwana, tunaye Netflix kutoka huko, kafanya naye ya majuu ya Netflix, Idrisa. Idrisa naye akasimama pale, wakashangaa. Wenzetu kila unamtajia wana Google. Aliyetupa tabu dola, kila likija liji. Wakamguga bwana Idrisa, wakaanza kujenga heshima na kutupeleka sehemu zingine ambazo hatukuzitegemea. Kwa hiyo Tanzania na wasanii wa Tanzania tuwaze kwenye Netflix, kwenye soko la kidunia, ndio anachokitaka mama. Na hilo Wema kasema hapa, Ivan kasema hapa, na wengine wanasema hapa. Katika nchi imebarikiwa kuwa na wasanii wazuri na wenye juhudi na wenye ni Tanzania. Na ndio maana niliwahi kusema, si kwamba nilipomuona Mheshimiwa Rais amecheza ile Royal Tour, nikasema wasanii wa filamu, huu mpira wenu mkiamua kubutua nyinyi na mkiamua kuucheza vizuri nyinyi. Rais wa nchi anatangaza utalii. Nikasema anyway tutasoga mbele. Tukaenda mbele zaidi pale Korea, wenzetu makampuni na mashirika makubwa, mabango yote niliyokuwa nazunguka na survey pale, maana bila Kiingereza hapa hamwezi kuelewa, na survey pale nilipokuwa na survey pale, mabango yote ni ya wacheza sinema yao na wasanii wao wa ndani. Hapa bango la kampuni kubwa anawekwa secretary, hata mvuto halina. Sasa ni muda ufike na sisi tunaomba ili tuwe wakubwa, ili kulinda tamaduni zetu na kutangaza makampuni yetu, viwanda vyetu, watumike wasanii wetu wa ndani kufanya hivyo.